Wewe Kimani Ichung'wah ndo umelipa hao magoons wakuja wanyang'anye wana Gen Z masimu. Tunakuambia Kimani Ichung'wah, hiyo pesa ambayo unapata, hiyo pesa ambayo unapata ya leader of majority ambaye unalipa magoons, unawapatia pesa wakuje waibie ma Gen Z masimu. Hata mimi ni bahati tu ilikuwa imeenda. Kimani Ichung'wah, acha nikwambie, hii ni wakati imefika, sisi hata kuspare. Tunakujua wewe, wewe ndo ulilipa magoons ile wakati wakakuja wakavunja mpaka ma supermarket. Tunakwambia Kimani Ichung'wah, we know your character. Wewe uko na character kama ya shetani, una behave kama shetani. Wewe ni mtu hauna roho ya uwanadamu, hauna hata aibu. Vijana wanajipigania na wewe unaenda kununua mikora. Na hata mimi najiuliza, nyinyi ambaye mnanunuliwa tu surely, mnapatiwa 500, mnapatiwa 1000, ati mkuje mnyang'anye wenzenyu masimu. Nyinyi mko na akili nzuri kweli? Na ndio kwa maana nikasema hivi, kulikuwa Yesu akasema hivi, kulikuwa na magugu na ngano, na magugu ndo Gen Z, ngano ndo Gen Z, magugu ndio magoons wenye wamenunuliwa na Kimani Ichung'wah. Tunakuambia Kimani Ichung'wah, whether you like it or not, utatoka, utatoka na huyo baba yako ambaye anaitwa Ruto. Hautakuwa ati sasa vijana wanajipigania, tunatoka kwa amani, tuko na sisi, watu wako na simu zao, na wewe unakuja unaona wivu kwa sababu umeona wana Gen Z hawana mawe, hawana rungu, hawana bunduki, hawana kisu, wamekuja na moyo msafi kupigania taifa lao, na unakuja kuwanunulia magoons. Wacha tukwambie Kimani Ichung'wah, nilikuambia hata hapa Kiambu vile unatamani kukuwa governor, unaanza kuhangaisha Wamatangi. Tunakwambia hao magoons unawanunuanga wakienda kuhangaisha Wamatangi hapo hapo Kiambu, sisi hatununuliwi magoons. Tunakuambia Kimani Ichung'wah, tumechoka na tabia yako. Kwa parliament unang'ang'ana tu na wamama, kwani hauna bibi ama unataka kuwafunua makamisi? Tunakwambia Kimani Ichung'wah, unataka kuangalia suruali ya red, ya white, ya black, ya nini, ya wamama. Wacha tukwambie Kimani Ichung'wah bana, sisi tumesema saa hii hatutakuogopa, hatutakuogopa. Na mimi nitazidi kusema, hata usimame utake women rep, utaitaka, utaipata, maana umechosha, uko na tabia mbaya, inanuka kama sewage ya Ruai. Uko na tabia mbaya sana, hata sijui nani alikuweka wito mheshimiwa, sijui. Yaani badala ubehave kama ule mtu mwenye amesoma ako na degree, una behave kama ule mtu mwenye hajaingia hata class 1. Tunasema hivi, ile kitu tumeshasema hivi, na mi nasema, na hii ni wakati ambaye vijana wa Gen Z wameshaamua na tumeshaamua na tunasema tutajipigania. Na mimi nataka nikimalizia, ninasema kuna mtu anaitwa Faruk. Faruk, wacha nikukumbushe, Moi regime kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Total Man Biwott, ambaye yeye ndo alikuwa anatumika na Moi. Tunakuona sasa Faruk, wewe ndo unatumika na Ruto. Let me tell you, ile regime iliisha, hata hii itaisha. Na nakwambia bro, utakuja kujua hey, mambo badilika. Hebu angalia nani vile alikimbia kwake. Angalia Didmus Barasa vile alikimbia kwake, hata wewe pia tutakukimbiza. Na mimi nasema hivyo na itabaki kuwa hivyo.